Hello.
Yep.
Naongea na Pastor William Getumbe.
This is William Getumbe Yesu Ninyandue.
Nafahamishwa kwamba umewekwa chini ya ulinzi, umeshikwa. Ni taarifa za kweli ama ni porojo?
Bwana, mimi nimelala korokoroni leo, nilikuwa mgeni wa serikali.
Kuanzia lini?
Kuanzia jana usiku saa 4 ya usiku.
Ulifanya makosa gani?
KF inaitwa nini? KFCB ilikuja wakasema walikuwa wamenipea makataa ya siku 7 ili niweze kurespond katika barua yao.
KFCB. Ehe. Na huko umerespond.
Nilirespond kwa sababu nilikuwa nimeenda kotini na naweza kukutumia orders ambazo zilitoka tarehe 7.
Ehe. Sasa sababu ya kushika ni nini kama ulirespond na ulienda kotini?
Sasa wao wanasema ya kwamba wao hawajui ya kwamba niko kotini na haswa sijalipa zile pesa.
Ile milioni ngapi? 4 ama ngapi?
Mimi sikwambia hiyo milioni hizo zilikuwa za Embaramba. Mimi nilikuwa nimeambiwa shilingi 200, 243,000 and 200.
Umezilipa?
Sijalipa kwa sababu ukiangalia katika YouTube yangu, kwanza nyimbo ambazo walikuwa wanasema kwamba ni mbaya zilikuwa zimestrikiwa na jamaa anaitwa jacomondi047@gmail.com akisema ni zake. So hata wakinipea hiyo barua hakukuwa na hizo videos katika YouTube yangu.
Kwa hivyo wewe unakataa kwamba hujaiimba Ninyandue.
Namba mbili, ngoja kwanza, alafu namba mbili, sija kuambia kwamba mimi sijaimba Nyandue.
Ehe.
Nimekuambia hata umenisalimia nikakwambia William Getumbe Yesu Ninyandue. Mbona nikatae?
Sasa mbona unasema ngoma si zako ama hujaziweka?
Hapana, ndio ninakwambia ya kwamba hata wanapotoa makataa hizo ngoma zangu zilikuwa zishatolewa, kuna mwingine ana claim ni zake.
Ehe. Oh, kwa hivyo ulikuwa ushatoa.
Haya, namba mbili, swala na video zangu zote ukiziangalia, mimi sijaproduciwa, mimi si produce video hata moja, labda zile za TikTok na tuseme ya kwamba maybe Facebook nimefanya video ya 60 seconds, lakini the rest utaona imeproduciwa na Sifa Media.
Naam.
Hiyo ni album ya kwanza ambayo niliyofanya.
Naam.
Alafu Sunday, mtu anaitango Mtunusu Sunday ameproduce zingine pale. Kuna mtu anaitwa Njue ameproduce zingine nyingi sana. Aya, kuna mtu ambaye anaitwa Jawabu Studio ameniproducia Fuata Yesu ambayo nilifanya na Komando wa Yesu.
Naam.
Sasa mimi nimefanya video gani? Ikiwa nimefanya inaitwa nini? Nimetafuta mtu ambaye ana produce, anafanya, anapeana kazi fulani.
Naam.
Yani ana produce videos.
Anapeana service. Naam.
Yes, yeah. Service provider fulani ambayo sisi wote tunafanya.
Ehe.
Tunaenda kwa studio za watu who offer these services.
Naam.
We pay them. So why is KCB not going for those guys? Because those are the guys that
Why should they go for those guys na intellectual?
The buck stops with you.
Hii ni intellectual property ama?
hii ni intellectual property,
Yes, ambao ni yako ama si yako?
lakini kitu ambacho kimefanyika ni hiki.
Eh.
Hata wewe saa hizi ukienda katika matanga umetoesha video ya matanga, tuseme ya kwamba ni ya mtu fulani wenu, umechukua service provider akuje ashoot hiyo matanga.
Ehe. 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 Ehe.
Unataka kuniambia ya kwamba wewe ndio umeshoot?
Si wewe ndio umemcontract huyo ashoot ama?
Mbona unacheka bro? Mbona unacheka bro?
Unajua argument yako ndugu yangu, argument yako inanishangaza.
Haya, ukisema ngoja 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 ngoja.
Kwa nini useme Yesu akunyandue?
Ukisema ya kwamba mtu leo umeitana birthday, mtu amekuja umechukua service provider amekuja kufanya hiyo.
Ni kweli ndugu yangu. We understand very well. We understand very well.
Yes.
Lakini huyo service provider hangejua kwamba kuna kazi kama si wewe.
Yes. Na mimi sijakataa kuwapeleka KFCB katika service provider walionifanyia kazi, either kama ni audio ama kama ni video, mimi sijakataa.
Unanifahamu? Sasa unataka kwa ufupi unataka washikwe wao lakini si wewe.
Sasa unaona nini? Kwa sababu mimi ni hawa ndio watu ambao wanafanya hiyo kazi.
Ah, the damage is too big.
Unapochukua mtu ambao ni service provider wa kupika chakula, huyo ndiye anafanyanga hiyo kazi ya chakula.
Nikuulize, ngoja. Nikuulize, sikia hapa wewe.
Yes sir.
Mwenye idea ya Yesu Ninyandue ni nani kama si wewe?
Mimi nimekuambia sijakataa. Mimi ni wimbo, sikiza. Watu wameact vitu kama Maria. Maria aliact Maria, film ya Maria.
Ehe.
Lakini yeye si mwenye video.
What are you saying?
Si yeye alishoot, yeye hakushoot.
Your argument is not making sense. Pastor Getumbe, your argument is not making sense at all.
Unajaribu kusema ni mimi ninakwambia I took a service provider.
Ni sawa hapo, mpaka hapo tumekuelewa.
And that is it.
So sasa hivi
Na service provider ndio ana wewe ukienda saa hizi, for example.
tumekuelewa mpaka hapo, tusiregelee maneno, tumekuelewa. Sasa hivi uko polisi, sio?
Yes. Sasa mimi nishatoka, nikapewa bond ya cash bail ya 10,000.
Ehe. Ya ngapi? Kwa hivyo uko nje.
Hata by the way ni dakika chache tu nimetoka, nikaenda nikaoga, ndio mkanipigia.
Oh, so
Alafu sasa nimeambiwa nitaenda kotini.
Lini?
Nitajiwasilisha siku ya tarehe 15.
Na nikuulize,
Ambayo sijakataa, nitaenda.
in all this drama, Pastor Getumbe, Katika hii drama yote ambayo imekuwa created na KFCB, unaona kwamba una makosa wewe?
Hakuna drama. Unaona nini? Nchi hii iko na haki.
Naam.
Hata yule ambaye ni devil worship ako na haki.
Naam.
Hata yule ambaye anafanya kitu chochote ako na haki.
Kweli.
Sasa katika hizo haki tunatakiwa tufuatilie structures fulani.
Naam. Kweli.
Mimi sijasema watu wasikate license. That is not what I'm saying.
Naam.
But we must see ni wapi ambao watu wana overstep their mandate or their authority or their power.
Unajua maana ya ninyandue?
Wachana na hiyo maana ya ninyandue, kwa sababu nimesha argue kwa court.
Unajua maana yake?
Unanielewa? Na wacha nikwambie kitu kimoja. Halo?
Nakusikia.
Hata tukisema ya kwamba neno fulani, hata tungelitaja tuseme ya kwamba Mungu, Muislamu ana shida na Mkristo na Mkristo ana shida na Muislamu, na wote wanaabudu vitu tofauti tofauti. Sasa hatuwezi sema ya kwamba kwa sababu mtu alisema neno fulani ya kwamba lazima tumsulubishe. Hata Yesu alisulubishwa bila makosa bwana.
So wewe huna makosa.
Sasa kusema tu hili neno mtu hata saa hii ukisema haleluya, kuna mtu atalielewa vibaya. Mimi nilipoimba niliimbia Mungu wangu na nikafikiria Mungu wangu hata it is freedom of worship, na nikafikiria ni sawa, haina shida.
So ulikuwa unataka Mungu wako akunyandue.
Mungu anaweza kukufanyia chochote bwana. Luke chapter 1 verses 35 inasema ya kwamba Mungu alimfanya mwanamke anayeitwa Maria apate mimba, kumaanisha ya kwamba that was a sexual act.
Tosha baba, tosha. Tosha.
Kumfanya mwanamke yote apate mimba is a sexual act.
We,
Aya, angalia katika kitabu cha Songs of Solomon.
nimeshukuru sana. Yes.
Angalia, it is a book of love. Na hiyo book of love is an expression to our God.
Kwa hiyo unataka mimba ya Mungu?
Eh?
Unataka mimba ya Mungu?
Mimi siwezi ikataa.
Sasa unasema nini? Kwa heri.
Vile Mungu atapenda. Unajua Mungu hata anaweza amua leo anunue.
Pastor Getumbe, asante sana kuongea nasi hapa Radio 47.
Ngoja. Ah, we.